Kupitia Wizara ya Elimu imetakiwa kuangazia changamoto zinazoathiri ubora wa mafunzo ya vyuo vikuu na vya kiufundi ikiwa ni pamoja na uhaba wa vifaa na miundombinu. Ripoti hiyo iliwasilishwa na kamati ya Bunge ya Elimu baada ya ziara yao katika taasisi ya kiufundi ya Kiambu na taasisi ya kitaifa ya Kabete wakati wa ukaguzi wa miradi na mahitaji ya vyuo hivyo. Kimaku Chege na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kiambu.
Ni wabunge wa kamati ya elimu ya bunge la kitaifa wakiwa kaunti ya Kiambu ambako walizuru chuo cha kiufundi cha Kiambu pamoja na kile cha Kabete. Kulingana na kamati hiyo inayoongozwa na mbunge wa Tinderet Julius Melly, walisema imebainika kuwa kuna changamoto kubwa ya ukosefu wa vifaa vya mafunzo pamoja na ukosefu wa mashine na vifaa vya kisasa, changamoto ambazo zinadhoofisha juhudi za serikali katika kukuza elimu ya kiufundi.
But there are some institutions which are actually finding it very difficult to even train some courses because of lack of equipment. Like, for example, a fashion and design unit at Tseikuru had only one machine and 300 students. It was really pathetic. When you go to Garissa, you'll find a similar situation where a number of courses cannot take off because of lack of equipment. We need to make sure that when we are giving out equipment, whether from donors or from the government of Kenya, those equipments are given based on needs. There's no need of piling more equipment in an institution which was already more.
Wakati wa ziara ya chuo cha kiufundi cha Kiambu, kamati hiyo iligusia suala la umiliki wa ardhi ya taasisi hiyo, wakitaka serikali kuingilia kati kusuluhisha mzozo wa ardhi ili kufanikisha upanuzi wake.
Kiambu National Polytechnic has a long-running issue of land ownership, which the committee is still concerned that the Board of Trustees are still holding a huge tract of land which is supposed to be held by the institute. We've caused a meeting. We are going to have a meeting with the Committee of Lands, jointly with the Committee of Education, to try to resolve the issue.
Trusteeship on public land, which is irregular. And that is a matter that we are addressing. It's a matter that we want to see the ministry coming in, all the players plus the university, so that the polytechnic gets back its land.
Mapendekezo ya kamati hiyo ni pamoja na kuweka sera madhubuti zitakazohakikisha kuwa mwanafunzi amepata ujuzi wa hali ya juu unaolingana na mahitaji ya sekta ya ajira na maendeleo ya taifa.
This one is going to give our students quality training because they are hands-on. But there is need for two things: the legal framework to develop the dual training properly, and the policy framework to come out so that they guide the industry owners and the institutions to work amicably.
Kimaku Chege, runinga ya KTN, kaunti ya Kiambu.